Mmoja akaenda kumtembelea Alhabib Aidarus bin Salim Albar, alikuwa ndiye nuru ya Maka. Alipotokea alinena Sharif Said qit'atun minan nur, ndio bishara kubwa aliyoipata, na akapata ijazati nyingi kutoka kwa watu wa Maka na mashekhe wa Maka. Yeye alikuwa kazi yake akitafuta yale mambo, alikuwa na takhasus za mambo fulani. Kwanza ni ilmu, yeye ndio alitia haraka ya madrasa mwanzo. Kabla fikra ya madrasa hakuna madrasatul falahi wala najahi. Yeye akaanza kuwasomesha ndugu zake wadogo wake, Sharif Khitami, Said Hassan Badawi, Said Ali Mzee Mwenye, na wale walikuwa pale Lamu, kina Said Muhammad Talib Rudeni, Sheikh Muhammad Sheikh, kina Mudhaffar, kina akaanza kuwasomesha. Kisha ilipokuja fikra ya Mombasa kuja Madrasatul Falahi, ndio watu wa Lamu wakapenda na wao wajenge Madrasatun Najahi mwaka 1356. Lakini alianzisha madrasa ni yeye, na alikuwa lugha na masomo mengine, na alikuwa madrasa ile nyumba ambayo kwamba kina Said Hussein Badawi, nyumba ya riadha, ndio alikisomeshwa pale pale. Na baada yake akafungua biashara. Yeye alikuwa ni mtu jamii, akafungua duka lake pale Amu la wholesale, na lakini kwa yeye hupata hasara kuliko faida, sababu yeye hutoa zingi bure kuliko uzazo. Duka likafilisika, kaja wito pale kalima shamba, akafungua petrol station zote zikafilisika, sababu yeye alikuwa yeye haja yake kusaidia watu. Kaja Mambrui akafungua shamba yake kubwa, akamwambia Al-Beidh State, akaifundisha makanika, watengeza magari kawafundisha, wenye kutengeza saa kawafundisha, wenye kutengeza nini. Na kitu alikuwa na takhassus zaidi ni utabibu. Utabibu wa hali ya juu kabisa alisomea kwa wajomba zake, na akasomea kwa matabibu walikuwa hapa, akawa ni tabibu mpaka kutoka hadhi zake za utabibu utaona ni ajabu. Baada yake akaingia katika tanakulati. Mamake kawa akinena Sharif Said akivaa kiatu cha kijini humpati tena, maana atakwenda mpaka hajulikani, mwisho utaona amezuka. Alikuwa kazi yake ya kidhahiri ni biashara, lakini batini ni dawa. Alitembea Sharqi Afrika yote, hiyo miji yote ambayo kama tumeitembea sisi, yeye alipita. Katika watu waliotembea wazee wetu ni Alhabib Said, Alhabib Ali Badawi. Mpaka sasa kuna baadhi ya miji wamekwenda, si hatujafika kwa wakati ule ya Sharqi Afrika mbali mbali, walikuwa wakitembea kwa hali na mali, na kila kitembea alikifanya dawa, dawa yake ikafaulu zaidi kwa neno la Habib Saleh bin Ali Jamal al-Lail.